Mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Behind the camera ni mwanangu SSP the Graphics ambaye anafanya kila kitu kinakuwa kiko poa. Na leo niko na The Last King Music, mmoja kati ya washikaji ambao wanafanya vizuri sana. So tutaenda kupiga nao story nyingi sana, wamejipangaje kimuziki, competition na vitu vingine. Brothers, vipi?
Kama kawaida, vipi kaka?
Shwari?
Fresh ndugu yangu.
Kila kitu kiko sawa?
Mungu anabariki kaka.
Hivi ukikutana na mtu for the first time unajiintroduce, utajiintroduce vipi ili awahi kukufahamu kwa uharaka?
Mimi nitaanza kujiintroduce na ngoma yetu kwanza Hatuwezi, sababu naamini kwamba Hatuwezi ni ngoma ambayo imetupa airtime sana kusikilizwa mbele za watu. Moja kwa moja mimi nikisema mtu fulani au nikiitamka ngoma yangu Hatuwezi kutoka Last King Music, mimi na imani kuna baadhi ya watu wananifahamu kama Montana TMG kutoka Last King Music. Yo, mimi na imani kwa introduce yangu fupi tu watu watanielewa mimi ni nani. Ipo hivyo kaka.
Brother, kama kaa mzuka umepoa sana afu unaonekana mnyamwezi fulani mpole.
Kama ka fresh. Ya, mimi sina mambo mengi mwanangu.
Hamna mambo mengi.
Ya, ndo maisha yangu siku zote jinsi nilivyo, kwa wanaonijua najua kabisa bwana Kido ana mambo mengi. Ni mwezi fulani ambaye amepoa yani hivyo yani.
E bana Kidwe, tuanzie hapa. Mimi nakufahamu way back. Kozi ni mwana fulani ambaye uko unapambania kitu fulani, upo katika game ya music. Tumekutana mara kadhaa, so kuna watu maybe ndio wanakuona kwa mara ya kwanza, lakini kuna watu inawezekana wanakuona onaga kwa mbali tu, hawampati huyu mchizi issue anayofanya. Wewe ukiwa mbele za watu unajiintroduce for the first time, unajiintroduce vipi ili watu wakufahamu?
Ya, mimi nitajiintroduce kutokana na kazi yangu niliyoachia ya kwanza, pia ukiachana na kazi yangu niliyoachia ya kwanza Hatuwezi, pia upande wa pili nasimama kama dancer. Nilianza kucheza afu nikaja kwenye kuimba.
Okay.
Kwa nashukuru Mungu pia upande fulani hivi yani sitojiintroduce sana kwa sababu kazi tofauti zishatutambulisha. Mpaka nafika hapa sasa hivi nasimama na mwanangu kama Last King Music, tupo kwenye lebo ya nashukuru Mungu kazi zinasonga.
Kitu gani hasa pengine kilifanya ukaachana na udansa ukaingia moja kwa moja kwenye music? Dansa ni hailipi kama ambavyo tunasikia kwa watu?
Hapana, dance inalipa, sema nategemea na wanaifanya vipi.
Okay.
Maana kuna watu wanafanya dance ili wapate mademu na kuna watu wanafanya dance ili mradi kama kazi, ili mradi wapate pesa. Kwa hiyo inategemea dance yako unaifanya ili iwe vipi. Sisi tunaona mablaza wanafanya dance na wanaishi maisha yao, wanaenda. Wanajenga, wanamiliki magari, wanalisha familia, wengine mpaka ukoo wanahudumia kupitia dance hii. Kwa hiyo mimi sidhani kama dance halipi. Sijui wewe mwenyewe unaifanya vipi ili mradi ikulipe. Yeah.
Kwa hiyo kupitia dance ni kitu gani ambacho umeachieve hadi sasa hivi unajivunia?
Nashukuru Mungu tu kwanza ameniheshimisha mtaani kwangu, ukiachana na hapo pia amenitengenezea maisha mazuri na maisha kidogo ambayo naweza nikasema kidogo na kitu, ila sijafika mbali kusema ile mpaka nijivunie, hapana. Ila imenibadilishia maisha yangu kutoka kwenye A kuja kwenye B. Kwa hiyo naweza nikasema najivunia kupitia kitu hicho. Pia naendelea kupambana Mungu, maana sijaacha pia. Naimba pia nacheza. Ya, inategemea na kazi yako na kuja vipi, umejipanga vipi. Kama una fungu kidogo la kulizisha huko management inanisimamia, hapo sawa, naweza nikafunga kweli kiatu nikaja kwenye kazi yako fresh. Ila kuna wale pale ambao najua kabisa ni blaza, hii ni family. Kwa hiyo yule akikupigia simu, bwana mdogo wangu njoo, huwezi ukaekele pale pesa mbili, lazima kwanza uanze na utu afu vitu vingine vifuate. Ila sijaacha kucheza, nacheza pia naimba. Yeah.
Umefanya kazi na wasanii wengi?
Ya, nimefanya kazi na wasanii wengi sana.
Kama nani?
Kianza kuwataja hapa wengine mpaka ni masahau.
Hapata tosha, lakini at least hata watatu.
Yeah. At least hata watatu. Nimefanya kazi na Harmonize, ana ngoma zake ukiangalia za nyuma nyuma nyingi sana tumefanya. Nimecheza, ukiachana na Harmonize kuna kazi nyingine nilifanya na Lukamba, ukiangalia kazi zake nyingi pia tumecheza. Ukiachana na hao wengine, taanza kuhesabu wengi hapo mpaka kidogo itakuwa shughuli ya.
Hapata tosha. Sawa, swali la mwisho labda kwako wewe kabla sijamia kwa my brother. Unaona tofauti gani kati ya dance na music?
Dance na music mi tofauti naiona, naweza nikasema ni vitu vichache sana, ila katika vitu vichache kwenye upande wa kucheza sisi tunavyojua sisi tunakaa tunasubiri kazi kisha kuja mnakaa mnapambania ili mpate chenu muende. Ila kwenye upande wa kuimba nilichokiongeza pia kingine, kuna heshima badala yao unaoipata ukiachana pia na kuimba na kucheza kwako. Maana pia unatambulika pia hata sehemu tofauti tofauti kiserikali, kwenye vyama pia, kwa sehemu tofauti. Kwa naweza nikasema pia kwenye kucheza Unapata jina na unapata heshima, ila nilivyoongeza kidogo na kwenye kuimba kuna kitu kikubwa nimekipata. Ya, naweza nikasema hivyo kwa sababu maana tunaona pia hata ukiangalia pia kuna madansa wengi wanacheza, ila sasa hivi umeona pata ukija kwenye upande tu hata wangu hivi umeona sasa hivi anacheza pia anaimba. Pia kuna heshima fulani ambayo alipata kubwa tofauti na alivyokuwa mwanzo tu anacheza peke yake. Umeona hicho kitu?
Chino.
Ya, kwa naweza nikasema pia kwenye kucheza ukiwa unacheza huku unaimba pia kuna heshima kubwa sana unaipata, sio tu kwenye tasnia na kuangalia tu, hata kitaifa pia. Yeah.
Bana, baada ya kumsikia Kido, mmoja kati ya wasanii ambao wapo katika lebo ya Last King Music. Sasa tuizungumzie game sasa kiujumla. Ngoma ya kwanza ilikuwa Hawatuwezi, ngoma ya pili ikawa Big Popa. Unaionaje tofauti ya nyimbo ya kwanza na nyimbo ya pili kimapokezi?
Mapokezi yamekuwa tofauti. Cha kwanza mimi nashukuru watu ambao wanaotusupport. Nashukuru watu wanaosupport, nashukuru uongozi wangu pia Last King Music. Tumefanya vitu vili tofauti. Hawatuwezi na Big Popa ni vitu vili tofauti kaka. Hawatuwezi ilikuwa na mapokezi makubwa nashukuru, ila lakini Big Popa imekuwa more than Hawatuwezi yani. Tumefanya kitu kikubwa sana na tumepiga hatua kubwa kutokana na ngoma yetu ya kwanza. Kutokana na ngoma yetu ya kwanza maudhui ambayo kuja tuliwaimbia mule na vitu ambavyo tulivyovifanya ilitusaidia sisi kupokelewa na watu vizuri Hawatuwezi. Kwa hiyo tumeachia pia Big Popa na mapokezi ni makubwa. So nashukuru Mungu kwa hilo.
Mimi nadhani nyinyi mlianza kuwasupport watu kabla hamjaingia direct kwenye industry ya music, si ndio? Tuambie pia mapokezi kwa wasanii wenzenu yakoje?
Mapokezi pia kwa wasanii wenzetu pia tunashukuru, sababu ni kama tunavyosema Anko ni mtu ambaye anatusupport sana.
Chino.
Anko Chino ni mtu ambaye anatusupport sana, ni mtu ambaye tupo naye karibu, familia. Tunavyosema Last King Music na wana Man Gang wote ni familia. Na tunafanya naye kitu. Zipo pia kuna project pia, tusiwe wawazi sana, tusitoe sana hizi exclusive, lakini kwamba yeah, kuna vitu vikubwa ambavyo vinakuja.
Mambo bado.
So tunashukuru comment zinatoka nyingi sana nzuri kwa Anko. Ndio msanii wetu ambaye namba moja tunamfuatilia si cha kwanza. Na ndio mtu ambaye anayetupa moyo wa support kila siku kaka. Tunaendelea kupush, japo wapo pia wasanii wengine ambao wanakaa wanatusupport, lakini Anko ni namba moja ambaye anatupa support kubwa sana. Na support yake ana maneno mabaya ambayo kutaka kutuvunja sisi moyo, hapana. Maneno yake ni mazuri, anatushauri, anatupa comment nzuri. So mapokezi pia ni mazuri pia kwa wasanii wenzetu. Yeah, ipo hivyo.
Kwa mara ya kwanza labda mnaenda kumwambia Chino, bwana, sisi tunataka labda tuachane na kudance, au tunataka tusiipe sana airtime dance. Sisi tunataka tubase kwenye music. Kauli yake ya kwanza ilikuwa nini?
Kauli yake ya kwanza alituambia cha kwanza tujitoe. Mjitoe na msikate tamaa. Yeah, mjitoe na msikate tamaa. Mapambano bado yanaendelea. Kwa kama mapambano bado yanaendelea, akatuambia fresh, mnaweza mkafanya, ila mapambano mjue bado yanaendelea. Kama mlipoacha pale na ndio huku pia mnakwenda kuendeleza. Ni sio kwamba huku mnakuja kuanza mwanzo, sababu mshafanya vitu vikubwa na baadhi ya watu wanafahamu, so tunaendeleza pale pale tulipoishia. Na ndio ipo hivyo kwamba tunaendeleza pale pale tulipoishia. Ipo hivyo kaka yani.
Hivi kwenye issue ya competition, labda Chino kama mtu ambaye yeye kashatangulia kwenye game, kashafanya kazi nyingi, kazi zimeenda, ni mtu fulani ambaye yuko pale. Kuhusiana na competition ya wasanii, aliwaambia nini?
Competition kwamba alituambia kazi zetu sisi wenyewe ndio tufanye zishindane, tusipende kushindana na watu.
Okay.
Hicho ndo kitu kikubwa ambacho alituambia kwamba msipende kushindana na watu au msilewe zile sifa kwamba wewe ni mkali zaidi ya huyu, wewe ni mkali zaidi ya yule. Hapana. Alituambia kwamba jitahidini competition muifanye wenyewe katika ngoma zenu mnavyozifanya. Hatuwezi iwe zaidi ya Big Popa, Big Popa iwe zaidi ya Hawatuwezi au inazofuata na zingine. Kwa kwamba sisi wenyewe hajatushauri kwamba sisi tuje tuvimbe katika industry, tuje kufanya ushindani na watu wengine tofauti, hapana. Kwamba sisi katufunza kujifunza kwetu ni tushindanishe ngoma zetu, kazi zetu ndo kitu cha kushindanisha. Hatuna competition na mtu mwingine yoyote. Tunaishi maisha normal tu, ni hivyo, ipo hivyo kaka.
Tuzungumzie kuhusiana na swala la kimaisha sasa. Tumeona kuna makundi mengi yalikuwepo hapa, kuna Mabantu, kulikuwa na Vikenzo, kulikuwepo na kuna makundi mengi, kuna Weusi, kuna nini, lakini kuna makomando, kuna baadhi ya makundi this time around hayapo kabisa.
Mmejipangaje sasa ku establish nyinyi muwepo kwa muda mrefu, isitokee labda mikwaruzano na nini, kisitokee kitu chochote ambacho kitafanya nyie mtofautiane?
Sisi bwana, kabla ya yote tuna watu wazima ambao wanatusimamia wakubwa. Ukiachana na wote, kwanza kuna Bigi ambaye ni Last King mwenyewe, Don Killer. Yeye ni mtu ambaye anahakikisha sana sisi tusiwe na mtafaruku, tusiwe na mgombano, kwamba mimi na mwanangu sio kwamba tugombane au sio kwamba tupishane. Ikiwa kikombe tu na glasi zenyewe zinapishana kwenye kabati, kwa hiyo mimi hata mimi na mwanangu pia tunapishana. Lakini kwamba kuna watu wazima ambao wanakaa wanatuelekeza hivi na hivi, tunatakiwa tuishi hivi na hivi, hivi na hivi. Na mimi na mwanangu kwamba sisi upendo upo mwingi sana kuliko hata ugomvi. Ugomvi au nini mapishano hatujaipa nafasi kubwa kama upendo. Tunagombana sasa hivi, sasa hivi sisi ni wana ambao mwenyewe utakuja kushangaa, hey bwana kule aligombana.
Wanaongea.
Yani sasa hivi tunagombana sasa hivi dakika 5 hazifiki, mimi na mwanangu tunacheka sana. Kwa hiyo ni sisi tupo hivyo, ni sidhani kama itakuja itagombana, itatokea ugomvi mkubwa kwamba itakuja itakuwa tofauti. Never. Mimi naamini kwamba mimi na mwanangu till I die. Yeah, tupo hivyo.
Haina noma. E bana Kidoe, wewe kwa upande wako be honest. Hivi unahisi ni kitu gani? Brother nani jina?
Montana.
Montana. Ah, nimemkumbuka mwanangu mmoja anaitwa Montana Momo, naye ni dancer wa Jux. Bana Kidoe, mwambie kitu kimoja Montana ambacho wewe utapata uhuru wa nafsi. Hivi unahisi ni kitu gani Montana akifanya kinaweza ikawa moja kati ya sababu ya nyinyi kutofautiana na kuvunja kundi lenu?
Mimi nina imani hakuna, maana sisi tukigombana iza kama
Usimsemee yeye, yani unahisi akifanya kitu gani inaweza ikatokea hivyo?
hapo mimi nahisi labda kama tu tutashindwa labda kuelewana. Ila na hatuwezi tukashindwa kuelewana kwa sababu si hata ikitokea tu labda kuna tatizo lolote dogo limetokea, kama nimelianza mimi basi yeye lazima atafika kwa uongozi, bwana da, kuna kitu fulani ndugu yangu leo kafanya kidogo sijakipenda. Kwa lazima mimi nitaitwa, nitaekwa chini, nitaambiwa kila kitu, nitaekwa sawa. Kwa nakuta ile tofauti na inaishia hapo hapo, haiwezi tena ikawa kubwa mpaka ile kufanya tugombane kabisa. Hamna hicho kitu. Kwa hiyo naweza nikasema ni sijaona kitu cha kufanya mpaka kikatugombanisha hivyo hivyo. Maana hata tungesema labda kwa mfano tunaweza tukagombana kisa pesa. Sisi hatujatolea macho kwenye pesa, useme labda sasa hivi hapa sisi macho yetu kwenye pesa ile kusema labda tukiasi fulani tutatoa macho hivi ile tugombanishe, hapana. Tukisema labda kuhusu wanawake, sisi watu kusema labda ndio vile tunapendelea sana wanawake, kusema ndio hivi labda huyu akija kwa mtu wangu mambo atakuwa mengi. Mimi na imani sasa hivi sisi tunatafuta kwa tukishajipata vitu vyote vitakuwa nini? Sawa.
Itakuwa sawa.
Kwa hiyo walokuja kati siku na nani waweza wakatugombanisha sisi. Na pia kwenye pesa hakuna kiasi kikubwa ambacho kilichokuja mbele yetu mpaka kikafanya sisi tayari yani tuwe utu jamaa kisa hizi hela ndogo ndogo, hapana. Si target yetu tushikane hivi hivi tufike sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi na imani hakuna kaka. Tuombe Mungu tu.
Sawa. Hivi ili swali la kwenu nyote, mnahisi Don Killer na Last King Music waliona nini mpaka kuja kuchukua kuwasaini nyinyi muwe moja kati ya wasanii wao kwenye lebo yao?
Mimi na imani mimi naweza nikasema ni uwezo tu, pia ukiachana na uwezo pia inaweza ikasema pia ni nidhamu, maana wenye uwezo ni wengi pia, ila watu wanaangalia uwezo wako na nidhamu yako. Kwa kama una nidhamu ile yenyewe original au fake nidhamu, kwa mtu akiangalia na uwezo nao naweza nikamsupport akatoka hatua moja kwenda nyingine, inakuwa kepesi sana mtu kukusaidia. Ila kuna watu wana uwezo ila nidhamu hawana. Kwa mtu kila anavyombeba habebeki. Ndio maana tunarudi pale pale, sisi tunafanya lakini tuna watu ambao tunaangalia sana. Yaani kama mwenyewe nadhani mtu mkubwa ambaye anazunguka sana. Mfuatilia hata anko nadhani pia kuna vitu vingi sana unaangalia kwake. Anko anasonga na anazidi kwenda, lakini ukija kwenda upande wa nidhamu wa fake bro. Anko ana nidhamu kishenzi. Kwa vile vitu si waga ndo vinatufanya sisi tujifunze vitu vingi kupitia wao. Sisi tunakaa nao wale wakubwa kwetu, lakini hajawahi kutudharau hata siku hii. Sasa kwa nini sisi tuwe na nidhamu mbovu au tuwete dharau? Kwa nakutana sisi watu ambao wanatuangalia, wale kwa chini yetu, wale kwa juu yetu, lazima tuwe na nidhamu, tunaishi nao poa kama sisi tunavyothaminika kwa watu wengine. Kwa hiyo sisi tutaendelea kupambana na kitu kikubwa ambacho kilichofanya mpaka sisi tuendelee kushikwa mkono mpaka sasa hivi na mabosi zetu ni nidhamu yetu. So mimi sio ndugu yangu, si hatufeki bro. Na kama ukitaka kuamini hicho basi wewe tufuatilie pia, endelea kutuchunguza.
Okay.
Utakuja kujua hicho kitu.
Haina noma. Bana Don Killer ulijuana naye vipi?
Don Killer way back sisi tunafahamiana naye. Ni mtu wetu wa karibu. Don Killer alikuja kutuamini baada ya kutengeneza sisi hatuwezi. Ni mtu ambaye alikuwa anatufuatilia, ni unajua
Okay. Kumbe mko pamoja before hata Don Killer bado hajaja kutia mkono.
ipo hivyo ni kwamba mimi na mwanangu sisi tupo pamoja kabla ya Don Killer.
Okay.
Ila ni mtu ambaye ni brother ambaye alikuwa anatufuatilia way back. Ni mtu ambaye ni mtu wa sanaa, unajua Don Killer anapenda sana sanaa. Kwa hiyo pia watu kama sisi ilikuwa ni muhimu katika simu yake, kwa hiyo alikuwa anakaa anatufuatilia dancing zetu anaziangalia vizuri, nice ipo na hivyo. Mwisho wa siku hapo kuja kuona tunaimba akashangaa, ha, kumbe nyinyi pia mnaimba? Ya, sisi tunaimba. Mnafanya kweli music eh? Basi ni sawa, tunaweza tukafanya kitu kwa pamoja. Fresh, kwa tukakaa chini tumeongea mpaka hapa tulipofikia. Tunashukuru Mungu, kuna project nyingi tushafanya na zipo kubwa tofauti. Nikupe exclusive pia ni kwamba zipo hadi za international collab yani.
Okay.
Yeah.
Umefanya na nani au bado?
Tumefanya hao ni bado.
Au bado ni privacy?
Hiyo ni exclusive kwamba zipo international collab tushazifanya. Shout out to Don Killer. Ipo hivyo kaka.
Mara nyingi watu ambao wanawekeza pesa kupitia watu huwaga wana matarajio makubwa. Itakuja labda siku pesa yao kuna namna ambavyo watakuja kuingiza. Tunaahidi nini The Last King Music kama lebo, lakini pia tunamwahidi nini bosi ambaye ameamua kuwekeza pesa yake kwenu nyinyi?
Ah, bwana, sisi tunachomwahidi kwanza big boss wa mipango, sisi tunamwahidi vitu vikubwa ni kwetu, sababu kama alivyozungumza mwenzangu, huwezi ukafika nyanja za juu pasipokuwa na nidhamu kwanza. Na maana sisi nidhamu tushaiweka correct, uwezo unajieleza, mambo makubwa tu bro, yani sisi tukuahidi, yani vitu vikubwa sana vinakuja.
Kwenye kujitafuta kuna ambatana na changamoto nyingi sana ambazo zinatokea. Niambieni ni changamoto gani ambayo labda ishawahi kuwa face mkakaa mkadiscuss mkaona mbona kama muziki wenyewe tunataka tuache sasa tufanye vitu vingine?
Changamoto kubwa ambayo sisi tulikutana nayo kwanza, ambayo naweza nikasema nao kidogo ilitutoa mchezoni. Nakumbuka mwanzoni tulipokuwa tumerekodi ngoma yetu ya Hatuwezi. Tusharekodi kila kitu fresh huku na huku bwana, siku hiyo tunapigiwa simu na producer bwana, producer Daizy. Bwana fanyeni mpango bwana, kesho kavipi tuonane mje mchukue kazi yenu ishakamilika.
Okay.
Fresh fresh. Tumefunga safari na ndugu yangu, tunajikoki, tuna kimwemue, tunaenda kuchukua bwana hiti yetu. Tunafika pale bwana, kumbe wanaambiwa hadi disk ilikuwa imezingua, material yote yamefutika. Na sio kazi yetu tu, mpaka kazi ya watu wengine. Roho iliuma bro. Ila alisema tumelishinda kuambia kwenye simu kwa sababu nilitaka mje niwaambie hapa hapa na tufanye kazi. Ikatubidi turudie tena kazi upya.
Okay.
Tukarekodi upya na kurekodi upya kweli tukapata kitu kikubwa tofauti na ilivyokuwa nini ilivyokuwa mwanzo.
Ilikuwa mwanzo.
Kweli tukashukuru, tukachukua kazi yetu kwa furaha zote, tukaja tukaipaki mpaka tunakuja tunaachia. Kuja kwenye video tena, tumeshoot video kila kitu na director Ngota, mambo akakaa sawa fresh. Ikaja tena ikatokea tena emergency hiyo hiyo, yani kama yani tunaona tena kama mchezo, yani kama tumerogwa fulani kaka.
Kama mmerogwa fulani.
Material ya video yote yakafutika. Hiyo ikabidi Bigi kwanza ulize, "Oa ndugu zangu kwani iko vipi?" Tukamwambia kaka si hatujui. Ikabidi tumcheki mwenyewe bwana director tunafanyaje? Akasema ndugu zangu, subirini tu fight tujue na kwa vipi. Maana pia na kuna baadhi ya material mengine kwa yamefutika kidogo ya nini ya baadhi ya mablaza pia. Kwao akawa mwenyewe anaumiza sana kichwa, kwao tukapambania ile swala nao ndo vile akarudisha material yote mpaka kwetu, ndo tunakaa tena, ikabidi tuanze tena kuiweka sawa ile kazi mpaka inakuja video inakamilika.
Akabaka.
Kwa video ilikuwa na nini, audio ilikuwa na changamoto zake, audio ilikuwa tena nini, audio ilikuwa na changamoto zake mpaka imekamilika, sio mchezo. Na video nao kaja vile vile la kwenye changamoto zile, nao ilikuwa inakuja swali lile moja kama najirudia kwenye kufutika. Yaani kile kitu kama walijua kabisa kitakuja kuwa kitu kikubwa kwa kama wanafanya kuki delete fulani hivi. Bwana bro, mpaka ile kazi inakuja nakamilika, tunaipandisha. Da, tulishukuru Mungu na tulipokuja tulivyoipandisha kweli mapokezi yake kaka.
Ilikuwa makubwa.
Ah, sio madogo.
Sawa bwana Montana, niambie for the first mnaambiwa footage zile ziko deleted, yani kwamba ziko blocked, na mudi mlikuwa mmekuja na mudi nzuri, kuitafuta mudi ya kufanya kazi tena ya kwanza kurekodi tena, mlifanya nini?
Da bwana, ni kama alivyokuambia kidogo, kwanza ilitutoa ni kwenye mchezo, unajua. Da bwana, tulikuwa tuna yani tulikuwa sijui tunahisi vipi, sijui tumerogwa, sijui namna gani, lakini kwamba ni changamoto unajua.
Lazima lazima. Mtaalamu.
Bigi akawa anatupa ni moyo wa mipango, alikuwa anatuambia kwamba hizi changamoto afu zipo, msikate tamaa, endeleeni kupambania, vitu vitakuwa sawa. Kwa hiyo na mimi mwenyewe pia ilinitoa sana, ila lakini mwisho wa siku kwamba tulikuwa tunabidi tuwe na subira. Unaambia binadamu Mwenyezi Mungu anampenda sana akiwa anapitia katika ibada ya subira. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini kwenye ibada ya subira kwamba tunavumilia, end of the day kwamba vitu vitakaa sawa, na tunashukuru Mungu mpaka hapa tulipofika. So changamoto hiyo alokueleza Kido ni kubwa sana, lakini pia zipo kubwa zaidi, ila lakini hiyo ni changamoto ambayo haiwezi tukuja kuisahau yani.
Kila tukikaa tukiwa tunaachia nyimbo, tukiwa tunaachia video, tunakumbuka vile vitu. Bwana sijabule kafutika kama mwanzo, mwanangu la kweli.
Kuna namna sasa hivi mko makini kuliko mwanzo, sio?
Sasa hivi tunakuwa makini kabisa. Kwa hiyo hata tukiwa tunashoot pia video, bwana video bwana sijabule kafutika kama mwanzo, basi tunakuwa kweli makini. Tunashukuru Mungu, ndio hivyo kaka.
Neno la mwisho kwa mashabiki zenu sasa ambao wanapenda muziki wenu, wanawasupport pia washikaji ambao mlikuwa nao kwenye dance, lakini wameamua kubeba mioyo yenu kwenye kila kitu ambacho mnakifanya.
Mimi kikubwa tu na naweza nikawaambia tu na waahidi makubwa, maana mimi nitafanya kitu kwa uwezo wangu na pia kwa uwezo nitakaoongezewa, maana unapokuwa na nidhamu pia unaweza kuongezewa madini. Ndugu yangu ngoma ameandika kubwa, sema fanya hivi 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 ili mradi iwe kubwa zaidi. Kwa wasubiri tu vitu vikubwa vinavyokuja, maana tumeandaa kazi nyingi tunazo store. Ya kwa haina wasichoke tu kutusupport, maana sisi pia tunaamini kupitia wao na wao waamini kupitia sisi, maana sisi tutakavyofanya kazi kubwa nao wataonyesha uwezo wao kuhusu show, kuhusu kwenye mavideo, sisi ndo tutakuwa mabosi wao na tutakaa chini, tutazungumza vizuri, tutalipa kama tunavyojua, maana uzuri wake changamoto zote tunazijua. Kwa hiyo tunajua jinsi gani watu wanajitoa na changamoto wanazopitia madansa wenzetu. Kwa hiyo tuombe Mungu tu kazi zikae sawa, tutalipana vizuri, tutaishi vizuri tu. Yaani ni familia moja ambayo tunaitengeneza iwe kubwa sana ni. Ya ili mradi tuje kuokoa vipaji vingi sana, maana tuna watu wengi waliotuzunguka nyuma yetu pia wanacheza. Na lengo letu si wenyewe pia afike nafasi zao nzuri, ili mradi waje kutengeneza maisha yao kupitia dance hiyo hiyo. Maana wengi sana wanajua tu dance unafanya tu kama uni au kitu fulani ambacho kufanya kwa muda, fanya mambo mengine. Ila wale waliokuwa serious unaona dance mafanikio yake. Kwa hiyo wale waliokuwa kwa serious na sio kwa serious, sisi tunataka kutengeneza mazingira watu waje kuishi vizuri kupitia sisi wenyewe pia. Japokuwa kuna watu walioanza tayari wakatengeneza maisha, baadhi ya madansa wakubwa ambao nini wanaishi vizuri sasa hivi, na kuna watu washaelimisha. Na sisi tutakuwa mfano wa kuigwa, tunapitia kwenye njia zao mule mule ili tutimize baadhi ya vitu na mambo mengine yakae safi.
Okay. Mule mule.
Kwa hiyo mimi nina imani tu kila kitu kitakaa safi, wasichoke kutusupport.
Sawa. Sawa, Bana Montana, tuongee na washikaji ambao wameamua kuacha mambo yao. Wamewashikeni, yani wamebeba mioyo yenu, wana support. Tukifika pale ambapo tunahitaji kufika kwa kudra za Mwenyezi Mungu, tuna kitu gani tutafanya kwa ajili yao?
Bana, ni kwanza sisi tunaanza kuwashukuru ambao walotubeba. So mashabiki, so mabosi. Wote sisi tunashukuru kwa pamoja kwamba wameacha muda wao, wameacha vitu vyao vingi, lakini mtu akaamua kukupa sikio lake kusikiliza kazi yako, au mtu kuiangalia kazi yako, ama mtu kutia fungu katika kazi yako. So sisi tunawashukuru kwanza kabla ya yote, na pia tunawaahidi vikubwa vingi tofauti vinakuja very soon, na tunaamini kwanza kwenye mwaka huu tutafanya mapinduzi kama hawatuwezi ninavyosema. Tutafanya mapinduzi kwenye game, tunaamini kwanza mwaka huu. And then kwamba mwaka huu tutaonyesha sisi ni nani Last King Music. Naamini kwamba
Mwaka umebakiza miezi michache lakini Montana.
yaani mimi naamini, na ndio maana kwenye mwaka huu kaka kwamba kuna makubwa ambayo yanakuja, na hayo makubwa ndio atakata tufungulia siku zote mbeleni huko tutakapohitaji kufika, inshallah tutafika kupitia ndani mwaka huu.
Okay.
Kama kazi zetu mbili zinazoongea zote kubwa, basi naamini hata kwenye mwaka huu tuna uwezo pia kufanya makubwa mbeleni huko tukafika kuepesi katika hustling zetu, inshallah tutafika kwenye mapambano yetu sehemu ambayo tuliweka main point. Na tunawashukuru wote kama wanavyosema, basi tunawashukuru kwa pamoja mabosi pamoja na mashabiki, ya tunawashukuru.
Bana, Waswahili wanakuambia hakunaga mkate mgumu mbele ya chai, na pia Waswahili wanakuambia hakuna kitu ambacho ukiweka nia na moyo wa kukipambania kikacha kuwa. Mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, behind the camera ni SSP the Graphics. Lakini pengine unawezekana umependa kisweta changu hichi hapa ambacho nimekivaa. Mimi nimekinunua Sharobaro wa Instagram. So ukienda Magomeni kanisani, ukisimama mkabala na mwendo kasi, ukiangalia mkono wa kulia utakuta duka kubwa limeandikwa Sharo Outfit. Ingia mule ndani utamkuta Bi Mariam, unaweza kumkuta Sharo, unaweza kumkuta kijana wetu. Mwambie nahitaji kisweta fulani alichovaa Kendi Kalisa kwenye interview fulani la Last King Music, so utapata kwa bei nafuu. Have a nice time, my man.